Leo nikakague shamba langu kwanza, niangalie linaendeleaje kwanza. Ah, sio linaendeleaje huku. Ngoja nipite kwanza kwenye michikichi huku, kague vizuri. Je, kama linaendelea vizuri au vipi? Hii michikichi na yenyewe da. Mbona kama hamna michikichi. Eh, mbona kuna mtu hapa? Oya, vipi mbona unakunya ndugu yangu hapa kwenye mashamba yangu bana?
Nilikuwa najisaidia tu kidogo.
Wewe unajisaidia hapo, umeona kuna sehemu ya kujisaidia hapa?
Nilikuwa napita njiani kabanwa.
Unapita njiani bro, unabanwaje? Si kuna vyoo huku, ungeuliza.
Nimebanwa kaka.
Umebanwaje sasa unakuja kunya kwenye mashamba ya watu? Yazoe sasa kama unataka au nimuite mjumbe.
Ah.
Mjumbe!
Tusifikie huku kaka, tusifikie.
Sasa kwa unakuja huku ndani. Hapo hapo unaona kuna mtu hapo, maji yanatiririka yanaenda huko chini. Wewe unakunyaje huku? Mimi namuita mjumbe. Mjumbe!
Kaka.
Mjumbe njoo! Unakunyaje? Njoo kwanza, njoo. Ah. Wewe mimi kwa sababu amesema kuharibu mazingira ni hatari. Sio mazuri. Subiri mjumbe aje tukupeleke. Mjumbe njoo.
Nini hapa?
Bana mimi nimetoka huko nyumbani, nimekuja kukagua shamba langu. Nimemkuta huyo ndugu yangu anakunya hapa.
Jai, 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 jai. Unakunya hapa kijana, unakunya hapa.
Kanya hapa.
Huu ni mto, unachafua mazingira. Serikali inatunza mazingira, inahimiza tutunze mazingira. Kijana unakunya hapa, unaona unavyochafua. Unajisikiaje sasa kuharibu hivyo?
Nilikuwa sijui kama
Hujui vipi? Sio choo. Yaani unaonaje hapa ni sehemu ya kunya hapa, sio choo. Kijana lazima twende na wewe, twende.
Twende polisi.
Twende na wewe.
Allah.